Alafu ya pili inatajwa Kaizer Chiefs kwamba ukwasi wake wa dola milioni 23.2. Ya tatu inatajwa Pyramids ya Misri dola milioni 22.3. Sasa unapozungumza dola milioni 28 tunazungumzia, ninasema baadhi ya vyanzo. Kuna Forbes wana tathmini zao, kuna Deloitte and Touche, kuna Ernst & Young na makampuni mengine mbalimbali. Sasa timu ya namna ndio inakuja Tanzania, timu tajiri ambayo mchezaji kwa mfano Keagan Dolly walitoa ligi 1 wakati anatoa Kaizer Chiefs. Mshahara alikuwa anamlipa alipotua tu ilikuwa ni randi milioni 1,400,000 kwa hela hapa by then ilikuwa kama shilingi milioni 217 mshahara per month. Leo hii wana mchezaji kama yule unamuona namba 13 leo alimuona anaitwa Pule Mmodi, yule alitakiwa na Amazon kwa mshahara wa randi 200,000 juzi juzi tu, yeye akasema hapana, naenda Kaizer Chiefs. Unapozungumza randi 200,000 kwa mbadilishano wa leo wa fedha wa Benki Kuu ya Tanzania, randi moja ni shilingi 131 na senti 95. Ukizidisha unapata zaidi ya milioni 26 mshahara per month. Yeye ameenda katika hii klabu ya Kaizer Chiefs. Sasa bahati mbaya sana kwao wanakutana Yanga ambayo ni bora miongoni mwa klabu 20 bora barani Afrika. Yanga ni ya 16 na pointi 16, lakini Kaizer Chiefs pamoja na ukubwa wake, pamoja na kwamba msimu kabla msimu uliopita ilishiriki fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, leo hii inakutana Yanga, Yanga wakubwa. Yanga ya 16 top 20 yenyewe haimo katika top 20. Mwisho wa siku swali hujaniuliza, lakini na mpira uliochezwa umeonyesha utofauti wa mkubwa na mdogo. Ukubwa huu hatuzungumzii sasa zile fedha nilizotoka kusema, kwa sababu Yanga kwa Kaizer Chiefs kwenye swala la fedha, Kaizer Chiefs wako mbali mno. Hata wale wachezaji wote unaona ndani mle mishahara minono sana. Unaona mchezaji kama Edison wamemtoa Amerika Kusini, wamemsajili msimu huu kwa ajili ya kuboresha kikosi chao, lakini kwenye kucheza Yanga was far better compared na wao.
Sawa.
Yeah.
Na umezungumzia uzuri kwamba kuna timu kubwa na ndogo.
Yeah.
Tuanze hapo kwa kugusia. Kipindi cha kwanza tunaona kikosi kingine na kipindi cha pili kikosi kingine.
Ndio.
Lakini kikosi cha kipindi cha kwanza ndio kilipata matokeo.
Ndio.
Tathmini yako kwa vikosi vyote viwili na pia kwa mchezaji, baadhi ya wachezaji mmoja mmoja, ilikuwa ni mchezo wa namna gani sasa kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans?
Kumbuka pia sio kikosi kile kile tu, sio kikosi kilichobadilika tu, ukiondoa kipa Metacha Mnata ambaye alikuja kutoka baadaye akaingia Djigui Diarra, na jezi ilibadilika.
Na jezi pia.
Yes, na jezi ilibadilika zikaingia zile ambazo baadhi ya madada mashallah wakizivaa kama wanapendeza zaidi hivi, sio?
Sahihi.
Lakini in short, kwenye kipindi cha kwanza Yanga waliendeleza utawala wao kwa sababu eneo la kati pale Mudathir Yahya Abbas na Jonas Mkude Nungunungu, wow, excellent. Jonas Mkude miongoni mwa vitu anavyojivunia, unajua kila mtu Mwenyezi Mungu kuna kitu ambacho amekujalia zaidi ya wengine. Wengine wanaweza kufanya, lakini kuna ambacho ulicho bora zaidi. Mkude mzuri sana, tuna pass tunaita cross field passes, zile za kuhamisha zile, na hazipigi bure bure, akihamisha inafika. Yaani inakuwa Kiemba kwa mfano nilikuwa nachambua naye, anaambia wakati wanacheza ni kwamba zile wanaita zile passes zenye stamp.
Sahihi.
Stamp unajua wewe?
Sahihi, naijua.
Au wewe mzee wa email hujui mambo ya stamp. Barua ikitumwa inaonekana stamp.
Na stamp naijua.
Hii maana yake inafika ilikotumwa. Sasa Mkude leo amefanya hivyo. Pasi zote alizopiga, sijui aliamkia upande gani au Mwenyezi Mungu atataka muonyeshe kwamba ampe mwanzo mzuri kwa klabu yake mpya. Pasi zote alizopiga zilifika, na alipotulia pale kati wakaongeza utawala wao na Mudathir Yahya Abbas. Wao kwa kiasi kikubwa walichangia Kaizer Chiefs ikose makali kutoka katikati ya uwanja kwenda kwenye lango la Yanga kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ukiongeza na utulivu wa kina Bakari Nondo Mwamnyeto, mtulivu kabisa, ametulia kiasi kwamba yule mchezaji anaitwa Pule Mmodi ambaye Kaizer Chiefs ni mtambo, jamaa mzuri sana, umemtoa katika klabu was it Golden Arrows au, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewaleta kwa address tatizo la ufungaji, mzuri sana, namba 13, lakini wakakosa makali kwa sababu ya partnership ya Mudathir Yahya Abbas, Jonas Mkude Nungunungu, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto na wenzake huko nyuma, sivyo? Kwa ufupi pale kati pale palichangia kuwa dwarf, kuwafanya wawe wafupi. Ni lugha tu, ni kilugha, simaanishi wamekamatwa watazamaji kwa leo, inamaanisha kwamba walizidiwa Kaizer Chiefs eneo la kati. Lakini wakati Mkude, Mudathir Yahya Abbas, kina Bakari Nondo Mwamnyeto na beki wengine wakifanya majukumu yao, mbele nako wow, was superb Yanga, especially kwenye flanks. Makudubela alikuwa na yake kwa ajili ya kwa frustrate kama ambavyo tulitarajia kabla ya mechi na ndicho chofanya. So mechi kama hii inahitaji burudani, sio kununa tu utafikiri mechi ya mtoano, inatakiwa watu wafurahi. Alifanya wafurahi. Lakini kwenye upande mwingine pia Musonda alikuwa mzuri, japokuwa yeye ndo alikuwa ndo forward, ndo mshambuliaji pale mbele, lakini alikuwa akitokea kulia anaingia ndani na mara nyingi alikuwa amefanikiwa.
Crosses zilikuwa zinapigwa kati pale, kulikuwa na changamoto kidogo. Yanga walikuwa hazitumii vizuri crosses, nyingine zikitoka kwa Musonda mwenyewe, nyingine zikilengwa kwake yeye mwenyewe. Lakini akaja, ni bao ambalo linaonyesha kweli Musonda amejiandaa msimu huu kuleta vile vitu ambavyo wanayanga labda wanavitazamia. Kwa sababu gani? Yeye katika dakika 45 za kwanza, kama ulifuatilia mechi vizuri, matukio ya Yanga kukaribia kufunga yaliishia kwake. Sio, unanielewa vizuri? Shot on target alikuwa amezipiga kabla hajafunga kama tatu hivi zote, kuna mbili kipa alizicheza, tuseme zote kipa alizicheza, kipa Nkune aloanza kapteni kabla ya kutoka kuingia Brandon Peterson, si ndio? Lakini kuna nyingine anapasiwa na Makudubela, kuna moja anaipiga katika namna ambayo Makudubela kaisikia skudu, anasikitika tu. Lakini ilitarajiwa sasa kwa mchezaji ambaye hana utulivu wa kutosha, hajawa matured, hajapevuka vya kutosha, kwa yale yaliyomkuta Musonda kabla ya bao, anapiga cross zinapita tu, anapiga shuti kipa anadaka, mwingine anapiga unatoka. Kwa sasa Yanga zote zinamhusu yeye, itakiwa awe atoke nje ya mchezo. Sasa bao lilofunga ni la utulivu wa hali ya juu.
Uso hapa.
Sio umekuwa sehemu ya tukio hili la kwanza la kihistoria. Pengine kwenu kama klabu ni faida kwa kiasi gani kwenye marekebisho hayo ambayo yanakwenda kufanyika?
Kwanza kimsingi ni kwamba klabu ya Simba kwanza ipongeze serikali, hili ni jambo la msingi kabisa. Ukarabati wa bilioni 31 ni hela nyingi sana. Ili la kwanza. La pili, klabu ya Simba ina furaha kubwa sana kwa sababu pia nadhani mnatambua wazi kwamba ufunguzi wa michuano ya African Football Cup itafanyika hapa Tanzania. Kwa maana hiyo ubora wa uwanja huu na kukidhi matakwa ya African Football Cup ni jambo la msingi sana. Na kwa hiyo matengenezo haya yatatuwezesha Simba Sports Club kucheza mechi ya ufunguzi wa michuano hiyo nyumbani, na hili ni jambo kubwa sana. Kwa maana hiyo wawakilishi wa zile timu 8 zinazocheza CAF na maeneo mbalimbali watashiriki kwenye ufunguzi huo. Lakini jingine ni ubora wa uwanja, kwa sababu mpira nadhani unaendana sana na ubora wa viwanja. Kwa sababu mnapokuwa na viwanja bora, maana yake mnapunguza sababu zisizokuwa na msingi. Zamani tulikuwa tunazungumza ubovu wa viwanja. Mnapokuwa na kiwanja chenye ubora mkubwa kama hivyo, maana yake ni kwamba kiwango chetu cha uchezaji pia kitaongezeka. Na nadhani nyinyi pia ni mashahidi kwamba Simba imekuwa ikipanda ranks kwenye michuano ya Afrika. Nadhani itaendelea kutupa fursa pana zaidi ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi naona maeneo matatu ni kama maeneo makubwa na ya muhimu sana. Lakini eneo jingine nizungumzie ni yale maeneo maalum yenye yanayoendana na thamani. Maeneo yale sio tu kwamba ni ya Watanzania wanao